Tanzania, Tanzania, Tanzania. Rafero, Tanzania. Population msijali, Tanzania inakuya Tanzania.
Heshima yenu wazee.
Heshima zenu wa Tanzania, Tanzania. Rafero.
Huko mashariki mwa Kongo ambako hali ya mambo katika eneo hilo inazidi kuwa mbaya, ambapo milio ya risasi na milipuko inaendelea kusikika karibu na mji muhimu wa Sake ulio umbali wa kilomita 20 kutoka mji mkuu wa eneo hilo Goma. Shughuli mbalimbali zikiwemo shule zimekatizwa kote katika mji wa Goma tangu asubuhi ya leo, ingawa jeshi la Kongo linasema bado linapigana kuwazuia waasi wa M23 kusonga mbele kuelekea Goma. Benjamin Kasembe ametuletea taarifa hiyo.
Siku nzima jana Alhamisi hadi muda huu, mji wa Sake unashuhudia mapigano makali kati ya kundi la waasi wa M23 na jeshi la Kongo. Taarifa zinasema kuwa jeshi la serikali linaloungwa mkono na vijana wazalendo limeanza kutumia helikopta kuwatawanya waasi hao walioingia eneo hilo baada ya kuteka mji mwingine muhimu wa Minova jimboni Kivu Kusini. Hali hii imesababisha wasiwasi mkubwa kwa wakazi na kuathiri shughuli za kila siku katika mji wa Goma ambako baadhi ya watu wamelazimika kubaki majumbani mwao. Katika tangazo lao hiyo jana, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia msemaji wake Luteni Kanali Njike Kaiko lilisisitiza kuwa bado linapambana ili kuwazuia waasi wa kundi la M23 kusonga mbele.
Nous demandons à la population de garder son calme de ne pas céder à la panique, de ne pas se fier à tout ce qui se dit dans les réseaux sociaux.
Tunawaomba wananchi watulie na zaidi ya yote wasikubali kuingiwa na hofu na sio kuamini kila kinachosemwa kwenye mitandao ya kijamii.
Car à l'heure où nous parlons, les forces armées de la République démocratique du Congo, appuyées par les Wazalendo, sont en train de prendre cet ennemi rwandais en train mais surtout de demander à la population dénoncer toute présence irrégulière parmi eux, parce que nous avons compris que le mode opératoire de l'ennemi, des fois, c'est de s'infiltrer dans des maisons de paisibles des populations pour faire de cette dernière un bouclier humain.
Tunapozungumza nanyi, jueni ya kwamba jeshi letu FARDC linaloungwa mkono na vijana wazalendo wanajaribu kuzuia adui huyu, lakini pia watu wanaomba kushota kidole kila mtu yoyote ule anayeshakiwa kuwa ni adui, sababu tumegundua kwamba M23 wanajificha ndani ya nyumba za wananchi na kuwafanya kama ngao zao. M23 ambao wamekuwa wakiendesha mapigano yao kwa muda mrefu mashariki mwa Kongo, sasa wanadhibiti eneo muhimu katika jimbo la Kivu Kaskazini. Hadi mchana huu, idadi kubwa ya raia wakimbizi wanagaagaa kando ya barabara za mji wa Goma, lakini bila maji na hata vyakula, huku watoto na wanawake wakiathirika pakubwa. Mami Mupipi ni mwanaharakati wa asasi za kiraia na hapa anaelezea wasiwasi wake wakati huu mapigano yakipamba moto.
Tunasikitika sana na hiyo vita, kwani sisi wamama ndio tunabakwa ndani ya vita, watoto wanatupotea ndani ya vita. Hata mjini hapa Goma watu wana oga iko kubwa sana juu ya hiyo vita yenye tunaweza omba communauté internationale itusaidie sana, wasiangalie tu Palestine, wasiangalie tu Ukraine, lakini wangetuangalia nasi Kongo, kwani Kongo tunateseka.
Mbali na mji wa Minova na Sake, upande mwingine ni mji wa Kibumba wilayani Nyiragongo ambako milio ya risasi ilikuwa ikirindima hadi jana jioni na kusikika sehemu za kaskazini mwa mji huu wa Goma. Raia wawili walifariki dunia baada ya kuangukiwa na bomu lililoteketeza nyumba yao na kuongeza hali ya hofu kwa wananchi. Benjamin Kasembe, DW, Goma.
Nam, kama ulivyomsikia mwandishi wetu hapo Benjamin Kasembe, ni kwamba hali ni ya wasiwasi huko mashariki mwa Kongo. Waasi wa M23 wamekamata sehemu kubwa ya mashariki mwa Kongo na wameendelea jana Alhamisi kuimarisha hujuma zao za kunyemelea mji wa Goma ambao kwa sasa wameuzunguka kwa takriban eneo zima. Na hali hiyo tete ya vita mashariki mwa Kongo inaitia wasiwasi jumuiya ya kimataifa, huku Rais Felix Tshisekedi akilazimika kuitisha vikao mbalimbali vya dharura kuhusiana na hilo. Basi mwenzangu Salehe Mwanamilongo yuko hapa studio kujadili pamoja naye kuhusiana na hilo, kutupa Jicho lake katika uchambuzi. Milongo, mapigano kama ulivyosikia Sake na hali jumla ya kiusalama mashariki mwa Kongo sio nzuri. Rais Tshisekedi anafuatilia kwa makini.
Ndio Saumu, Rais Felix Tshisekedi amekatiza ziara yake huko nchini Uswisi ambako alikuwa akihudhuria kongamano hilo la Davos. Lakini Tshisekedi alirudi Kinshasa jana jioni na kuitisha mkutano wa dharura wa usalama ili kujadili kuongezeka kwa machafuko hayo. Na miongoni waliohudhuria mkutano huo ni pamoja na Waziri Mkuu Judith Suminwa na mawaziri wa ulinzi na usalama. Na Ikulu imesema Tshisekedi ametarajia kuitisha baadaye leo mkutano wa Baraza Kuu la Ulinzi utakaofuatiwa na ule wa baraza la mawaziri, na hatua muhimu zitatangazwa kufuatia mikutano hiyo, inaelezea Ikulu.
Na Milongo, baadhi ya nchi za magharibi zimetoa wito kwa raia wake kuondoka Goma. Ni kutokana na kuongezeka kwa wasiwasi au ni kutokana na nini hasa?
Bila shaka ubalozi wa Marekani huko Kinshasa ulionya kuhusu kuongezeka kwa makali ya vita karibu na Sake na kushauri raia wa Marekani katika jimbo la Kivu Kaskazini wachukue tahadhari. Uingereza pia ilitoa ushauri wa usafiri ambao ilisema waasi wa M23 sasa wanaodhibiti mji wa Sake na kuwataka raia wa Uingereza kuondoka Goma. Na taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani pia imetahadharisha raia wake dhidi ya safari zote zisizo za lazima huko Kongo, na ushauri huo pia unahusu mji wa Kinshasa.
Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, kama ambavyo wasiwasi unaongezeka, naye ameelezea wasiwasi wake kuhusiana na mapigano haya makali. Kipi ambacho unaweza kukizungumzia kuhusiana na hili zaidi, Milongo?
Kwa kweli Guterres, kama tulivyosikia kwenye taarifa ya habari, amewataka waasi wa M23 kutua chini silaha na kusitisha mapigano. Pia amesema anaunga mkono juhudi za upatanishi zinazofanywa na rais wa Angola baina ya Rwanda na Kongo.
Kuna juhudi nyingine au wazo la kuingia kwenye juhudi za kuleta amani ambazo tunaona kwamba rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amependekeza kwamba atakuwa msuluhishi wa mzozo huo baina ya Kongo na Rwanda. Je, anaingia wapi hapa Erdogan?
Ndio, Rais Erdogan ametoa pendekezo hilo jana Alhamisi jioni wakati wa mazungumzo yake na Rais Paul Kagame wa Rwanda mjini Ankara, ambaye Rais Kagame yuko kwenye ziara. Na Erdogan amesema Uturuki iko tayari kutoa msaada wowote muhimu ili kutatua mgogoro kati ya nchi hizi mbili. Lakini Saumu, cha kufahamu hapa ni kwamba juhudi zimekuwepo. Je, zinaweza kufanikiwa ukitazama misimamo ya hivi karibuni ya marais Tshisekedi na Kagame ambao wote wanafanya diplomasia ya vitisho na matusi?
Asante Milongo, bila shaka ni suala ambalo tutaendelea kulitazama kwa makini, kuendelea kufuatilia hali ilivyo.
Wakati ya Goma hapana kuogopa kabisa. Liwali wa jimbo la Kivu ya Kaskazini kwa sasa amejielekeza kwenye shamba la mapambano. Hapa tunapatikana kwenye takriban nusu ya kilomita na Sake. Kweli kweli hapa kabisa Sake muda mfupi itakuwa imegombolewa. Msiseme mingi ya kwamba liwali iko wapi, yeye mwenyewe mnamtazama kwenye champ de bataille. Liwali wa jimbo la Kivu ya Kaskazini yeye mwenyewe kabisa kwenye champ de bataille, kwenye ligne de front, le gouverneur militaire du Nord Kivu. Sikia mambo sasa. Aya, ya.